Songa huko.
Huwezi niweza.
Ni mwanamke mnapigania ama mnapigania nini?
Ona hata mimi vitu zangu zinachukuliwa. I also want the things I bought you. Okay?
Kwanza hiyo simu mimi ndo nachukua.
So that you can live with your man now in peace.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Daktari, akisi nimekawia hapa sana, si unihurumie jameni. I will just give you a humble time.
Nimekuweka hapo juu umekuwa unafanya kazi yangu isifanyike kwa haraka.
Aya basi nimesikia, ninaumia pia mimi. Naomba unifungulie tu jameni. I will give you a humble time, daktari.
Chenye hata inafanya nikuhurumie ni juu sitaki bwanako akupate mahali hapo. Juu nilishafanya mambo yangu na anakuja. Nitakuhurumia ndiposa akishakuja hapa akupate tu uko umesimama uko sawa, ndiposa uweze kumwelezea juu kuna mambo nitataka umwelezee.
Aya, basi nitafungua.
Na kuponya katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Bwanake nimeshafanya mambo yangu na ameshafika mahali hapa, anaenda kuingia mahali hapa sasa hivi.
Hapa ni wapi? Nyinyi akina nani nyinyi? Terry, mpenzi wangu, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa?
Pia wewe umekujaje hapa?
Unafanya nini hapa?
Wewe umekujaje hapa? Unafanya nini pia wewe huku? Mimi ndo nafaa kukuwa nikikuuliza, si nilikuacha kwa nyumba, unafanya nini huku? Na umejuaje hapa?
Halo. Huyu bibi yako alikuwa mpenzi wa bwanangu. Hiyo ndio kenye inaendelea hapa.
Mpenzi?
Mpenzi wa wewe?
Huyu bibi yako huyu Alikuwa in a relationship with my husband.
Mpenzi?
Sasa pia wewe umeanza drama na pia wewe ulicheat.
Ngoja, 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 wait, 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 wait. Terry. Who is this?
Who is this?
Tulia bro, tulia, si vita.
Nitulie nini?
Si vita, ni sawa. Ni sawa, ni wako. Huyu ni nani?
Really?
Niambie ni nani? Huyu ndio bwana wako mwenye daktari alikuwa anasema?
Yeah, he is.
Ni yeye?
Yeah, he is.
Si unaona kenye inaendelea hapa? Si unaona? Tumechezwa. Umeona?
Umechezwa wewe senye ulichezana.
Nyamaza. Nyamaza.
Wewe senye ulichezana nani alikuwa nao?
Nyamaza. Stop.
Usimguze, usimguze huyu. Tafadhali. Huyu ni mpenzi wangu.
You can only see, you can only see tabia za watu wengine.
Mbona alikuacha akakuja kwa bwanangu?
Wewe mbona wewe huoni yako?
We, funga hilo midomo.
Acha kuniharibia jina pia wewe.
Becky, naomba unyamaze niwasikize. Kwa hivyo huyu ni mpenzi wako. Ni wewe, huyu ni mpenzi wako.
Ni mpenzi wangu huyu.
Umedate naye for how long?
For almost 3 years. Na yeye.
For almost 3 years. Okay. So wewe ajai kuambia kama kuna mtu mwingine?
Ngoja.
Is it for almost 3 years ama ni 4 years?
I have a question.
Nikiangalia katika kioo changu, mmedate na yeye for 4 years, juu amekuwa na mahusiano na wewe for 3 years na kabla ajuane na wewe alikuwa na ndoa kwako.
I have a question, daktari. Ni bibi na bwana ama wana date? Mna date ama mmeoana?
Huyu ni mpenzi wangu.
Huyu ni bibi na bwana ama mna date? Juu mimi nimekuwa na huyu msichana 3 years.
3 years.
So nyinyi ni bibi na bwana ama mna date?
Umekuwa naye 3 years aje? Kwani mimi nilikuwa Kwani mimi ni sijakufanyia hadi najituma, nafanya kazi usiku mchana ndo nikupee kila kitu.
Mnacheza cheza hapa.
But only
Nakuvalisha vizuri, unakaa vizuri. Mara ya mwisho tu unachagua ule mwanaume.
But si hivyo venye wewe unafikiria babe.
Si ati hivyo. Unajua tu nakupenda lakini unanifanyia hivyo kwa nini?
Saa hizi ni gani babe pia wewe umeanza mbele ya kamera?
Si hivyo. Mi tu si unajua tu nakupenda na siwezi taka nikulose.
Najua hiyo yote lakini pia wewe mbona umeanza kuleta
Ngoja, wait, wait. Hebu kwanza we, wacha kumsongea kwanza.
Wait, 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 nini? Wait, nini?
Ngoja, wacha kumsongea.
Huwezi niweza.
We songa huko.
Huwezi niweza.
Ni mwanamke mnapigania ama mnapigania nini? Jameni. Tafadhali. Tafadhali usimuue. Tafadhali.
Mbona unanipiga?
Mwache. Mbona nampiga? Hebu mwache. Mwache tafadhali.
Mbona unanipiga?
Ni hivyo, ni hivyo, utamuua.
Mwache.
Mwache tafadhali.
Nikwambia ukae unakaa.
Ni hivyo, ni hivyo.
Mwache.
Mbona mnapigana? Mimi sijakuita hapa mkuje kupigana. Nimekuita hapa ndio muweze kujua ukweli.
Mpenzi wangu.
Boyfriend or husband? I want to know now.
Sasa hizi zote, sasa mbona kwa nini mnalete drama? See, you can talk like See, we can talk
Unijibu ni nani?
Usimguze.
like
Nitakuweka chini tena.
Haiwezi niweka chini.
Is this your boyfriend or your husband? Is this your husband or boyfriend? So you answer me. Wapi simu uko nao nani alibuy?
Sasa kwani tena mtu akinunuliwa kitu tena unakujanga kuitisha?
Where's your phone?
Hadi simu umenunuliwa, kwani ile yangu iko wapi?
Where's your phone?
Si yako iliharibika.
Na huko mbona hukuniambia?
Where is that phone?
Mbona hukuniambia?
Siku that time tuliona kama tunapitia tu hatuna pesa.
No, si nimekwambia najituma pia.
Where is that phone I bought you? Where is the phone I bought you?
Kwani ukinunulia mtu kitu tena unakujanga kuitisha?
Where is the phone I bought? Si amesema amekuwa akikuprovidea. Ama so what have I been doing for the 3 years nimekuwa na wewe?
3 years, 3 years.
Wewe pia kwani utakuja tena uanze kuambiwa vitu tena mnaanza kupigana sasa alafu mkiumia.
So nikuulize swali. No, usinishike, tutakosana na wewe. Tutakosana na wewe.
Tukosane lakini usiniguzie bibi. Tafadhali.
So nataka unijibu saa hii. Is this your boyfriend or your husband?
And why are you raising voice?
Is this your wife, boyfriend or your husband? I want to know.
Can you answer the question? Is this your boy? You want tunataka pia bwana huyu kama ni bwana wako kama ni boyfriend yako pia jisikilie. Is he your husband or your boyfriend? Answer katikati hizo mbili.
He's my man.
Is your man.
So your man as in is your husband.
Yeah.
Sure.
So you've been with me at the same time you are married. All this time you've been married. So nakupeleka hadi Dubai, nakupeleka anywhere you want to go.
What? Unampeleka hadi Dubai na pesa zangu?
You're making noise.
Na pesa zangu.
You're making noise.
Yeah, this is what daktari wanted ijulikane.
Wewe uko na mtu wako pale. Si uko na mtu wako pale? Si uko na mtu wako pale?
Yaani unachukua pesa zangu unapeleka
Wewe si umelala na ndugu yangu na ndio yule ako pale.
girlfriend wako hadi Dubai. Nililala na yeye once na nilishakwambia na ilikuwa hivyo.
So you're not better than me.
I've never did that again.
You are no better than me. So you have no right to judge me.
I'm better than you because you are already sleeping with four women.
You are no better than me.
Ona sahii unapiga mume wa mwenzako.
No, listen, listen, listen. So right now, because si unaona hata mimi vitu zangu zinachukuliwa. I also want the things I bought you. Okay?
Kwanza hiyo simu mimi ndo nachukua.
So that you can live, so that you can live with your man now in peace. Okay?
Kwanza hiyo simu mimi ndo naenda nayo.
So wait, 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 wait.
Imenunuliwa na pesa yangu.
Can I ask you, who paid for your rent for last month?
Rent? Babe, rent. Si mimi nalipanga rent.
Huyu alikuwa na pesa?
Si mimi wanakuprovidea.
Si nyumba yako mimi ndo nililipa, hata niko na namba ya landlord wenu.
Si babe, mimi ndo wanakuprovidea rent.
What?
But si babe, mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa na nikaona kama unateseka niko ndo nikaona.
So mko hadi na mtoto. Mko hadi na mtoto.
Si pia mi nilikukubali kama uko na bibi.
Wewe ulikuwa unajua?
You didn't hukutuambia mahali popote ati uko na bibi. Wakati yenye we met you never.
Oh. So mulikuwa wangapi? Kumbe unajua wenzako. Unajua wenzako?
Najua wenzangu si tuliombewa.
Usiniongeleshe.
Oh, simguze tafadhali.
Kwani haukukuwa hiyo siku tukiombewa?
Kanya bibi yako. Mkanye afunge hiyo mdomo. Aache kunijibu.
Babe, tulia. Sitaki, sitaki.
This man loves you. I can also feel it. I wish ukipendwa.
Kumbe unapendwa hivi alafu bado unarudi kuhanya huku kwa bwanangu.
So all this time you've been married. So mi napigania bibi ya mtu. Eh?
See, just see how stupid you are.
Napigania bibi ya mtu. Wewe pia usinikasirishe. Nilikwambia uchukue ule jamaa mtoke na yeye hapa. Kama si daktari wewe na huyo ndugu yangu bubu mngekuwa mmetoka hapa mmeenda.
Kuwa ni ndugu yako.
Unaniambia nini wewe?
Fighting over somebody's his wife.
Mimi nakwambia the women are just women.
So
Women are just women.
Na bado haujaona ndo unataka kuona.
Women are just women.
Na bado.
Terry, I have this simple question. Why did you cheat on your husband hadi mko na mtoto?
Why? Yani, what was the reason as to why you had to cheat on him?
'Cause that time tulikuwa tumekaa vibaya, nikaona mtoi wetu ameanza kugonjeka, plus kuna time yenye alikuwa amelose job yake, then alafu tena akaanza kukuwa anaenda job za kuitwa mara moja, and nikajipata. For me first nikienda kumeet na ye, cause tulimeet na ye kwa mall. Nilikuwa na beshte yangu ndo tulimeet na yeye kwa mall.
Mlipita nani na huyu? Okay.
Yeah, then alafu tena hapo ndio nami nikaona niko na chance, but for that time nilikuwa nifanye ile tupate pesa, then alafu niondoke, then alafu it happened I fall in love. Yeah. Na akakuwa like ana provide, ikakuwa at least naweza kushikilia mtoto. So for me even as much as yote nilifanya bado juu ya mtoto wangu, 'cause ninampenda as a mother. Sijui kama uko na mtoto, but wengi wanaweza kani judge, but for me pia nilifanya juu ya mtoto wangu.
Sasa mbona ungeniambia ukweli?
'Cause ungeniacha.
Why have you been hiding all this from me?
'Cause mi niliogopa utaniacha.
So is that a situation ya kuachwa ama ya kuunderstand? So me all this time I know I'm supporting you. Kumbe I'm supporting you ndio man mwenye anaenda kazi. Na walipia rent na kupea pesa ya upkeep. Hata nilikuwa nimekutrust to an extent, nimechukua million shillings cash na kupatia uende udeposit. Hiyo pesa ndio isipatikane. Kumbe you have a man.
Kitu ya kwanza yenye ningependa nikuelezee, wewe unajua ulikuwa unalipa rent, lakini hukukuwa unalipa rent. Ulikuwa unampea pesa ndo akalipe rent. Alikuwa anakuitisha pesa ya rent, lakini bwanake alikuwa already ameshalipa rent. Najua anataka aendelee na kukula pesa yako, ndo alikuwa anakuitisha in the name of rent.
What?
Bwanake alikuwa analipa rent.
Yaani hivi ndio pesa yangu imekuwa ikifanya. Yaani pesa zangu zimekuwa zikifanya vitu zingine za ujinga. What kind of a husband are you?
You asking me what kind of husband I am?
Yes, I did. I am.
We mwenye ulizana ndugu yangu, you asking me what kind of husband I am?
Kwenda huko. Hiyo wakati nilikuwa nalala na ndugu yako ulikuwa wapi?
You promiscuous woman, unaniuliza what kind of husband I am?
Ulikuwa wapi hiyo time? Ulikuwa wapi? Si uliniacha ukaenda kuhanya?
So Becky, let me finish this case over here. So, nakuuliza hivi Terry. So you left your husband because he had nothing. That ndio maana ukaamua kucheat. Ama kuna any other reasons? As why maybe unasema I went to this man because of this and this. Ama ni kukosa tu kazi na pesa.
Kwa huyu ama kwa my man.
Like ulicheat huyu na huyu kwa sababu huyu hakuwa na pesa na kazi peke yake, ama kuna sababu nyingine?
Si nimekwambia ye mwanzo amekwambia tumekuwa tukidate for 3 years.
Ya ndio nakuuliza aje hapo, nimeshaelewa. Like hiyo ndio sababu zenye zilifanya ukacheat huyu. Juu hakuwa na kazi, juu umesema sababu nilifanya ukacheat hakuwa na kazi na hakuwa na pesa. Ndio maana ukaona uende kwa huyu ndio upate pesa za kulea mtoto wako, na pia apart from kulea mtoto wako like upatange tu pesa za upkeep. Kuna kitu kingine ilifanya ukaenda kucheat kwa bwanako? Yaani kudanganya bwanako kwa mapenzi.
Nikikuja nilisikia daktari akisema nilikuanga the for out of the side chicks wenye tulikuwa ile wakati, mi ndo nilikuwa napendwa. So pia the attention and everything, him being there for me. Hakuna mwanam.
Hakuna nini?
Nikiangalia katika kioo yangu, si ati bwanake amekosa kumlisha. Bwanake alikuwa anamlisha, alikuwa anamlipia rent, alikuwa anampeleka hosi kama ako mgonjwa, yani alikuwa anamprovide all the basic needs.
Yeah, nimesikia akisema nenda usiku na mchana.
Hata kama ingawa kazi yake imekuwa na shida, lakini amekuwa akitafuta vibarua hapa na pale, ndiposa aweze kuhakikisha ama ana provide bibi yake na kila kitu na pia mtoto wake. Lakini huyu juu haridhiki na chenye bwanake anapata, ndio anafanya hivyo, ndiposa huyu anampea pesa yake. Juu huyu alikuwa anang'ang'ana analipa rent na anadanganya bwana ya Becky ama rent haijalipwa. Juu huyu hajawahi enda kwake siku hata moja.
Anafanyanga kulipa rent kwa nyumba yenye halali na hajawahi enda. Sasa huyo amekuwa akitumia yule, lakini bwanake amekuwa akimprovide with everything.
Ni ukweli, mimi namprovidianga na kila kitu. Hakuna kitu simfanyiangi, rent nalipa.
Hata kama kibarua imekuwa na shida, hakuna siku hata moja yenye umeshailala njaa. Ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Hakuna siku hata moja mtoto amekuwa hajasoma. Hata kama anafukuzwa, ni kawaida ya mtoto kusoma akifukuzwa, lakini bwanako anajitahidi kumlipia school fees. Ukweli ama si ukweli?
Ukweli.
Lakini sasa unaibisha bwanako kwa haya mambo yenye unafanya, kutumia pesa ya wenyewe, na hiyo pesa yenye hata bwana ya Becky anakupeanga haikusaidiangi juu hata hausomeshi mtoto wako nayo, haulipi rent juu already bwanako anakuwa ameshalipa rent, na hata hujui penye inaisha, inapotelea kwa mikono yako tu hivyo, juu ni pesa yenye si ya jasho lako, si ndio?
Nakubaliana.
Hiyo pesa yenye umekuwa ukipewa na bwana ya Becky umeifanyia nini yenye unaweza sema nimefanya hivi na hivi? Ya mwisho yenye amekuwa amekupea 1 million ndio hii nimefanya mambo yangu, umeweza kuileta mpaka mahali hapa. Hakuna pesa yoyote yenye umejisaidia nayo.
Pesa zake by the way zilikuwa za kwenda out mara mingi na raha.
Ndio hiyo. Na juu sasa unaweza kujionea mambo vile yamekuwa yakienda.
Mimi mambo ya wanawake mimi sasa siwezi hata amini, siwezi amini mwanamke yoyote. Wanawake wote wanafanana tu. Wote wanafanana tu. Sio hapana.
Wanawake wote wafanani, ni wewe unapata tamaa. Tamaa ndio inafanya unaharibu familia yako.
Sasa
Mimi sijaona boma yenye mwanaume ako na mabibi wengi imekuwa successful, hata kama ziko ni moja moja za kubahatisha.
na boma, na wewe ushaona boma yenye bibi amelala na ndugu ya bwanake ikiwa successful?
Nilikuwa drugged.
Ulikuwa drug nini na umesema ulienjoy mimi? So ukasema hadi anajua mimi hata usinirudishe huko.
Si wewe pia unaelewa tu mambo za feelings.
Sasa mimi daktari, mimi hata sijui nikwambiaje daktari, lakini mi nimechoka na hizi drama zote.
Naam.
Wacha hao watu wote watoke hapa.
Hayo mambo yote yamekuwa yanakufuata juu nilishakwambia katika kioo changu kwamba si ubavu wako Becky. Na ndio maana na juu pia wewe umekuwa una
Ni ubavu wangu. Mi na Becky we are legally married.
sikia na nikwambie, na juu pia wewe umekuwa ni mtu wa kupenda wanawake sana, ndio unaona wamechukua hiyo advantage kutumia pesa yako, na si ati wanakupenda. Juu hata ukiongea na huyo vizuri sana atakwambia hakupendi, anapenda bwanake, lakini wewe amekuwa akikutumia. Juu angekuwa anakupenda sana angekuwa ameshaachana na huyo bwanake na akatafuta nyumba yenye angekuwa alikuonyesha kwa hapa ni kwangu, unaweza mtembelea saa yoyote ile. Mbona hakufanya hayo?
Na mimi naye nilikuwa nampenda daktari ya ukweli, lakini amenivunja moyo.
Angekuwa anakupenda, angekuwa alitafuta nyumba yenye hata angekuja akuonyeshe.
Usiseme hata story ya kunipenda wewe. Usiseme story ya kunipenda.
Uliza daktari, mimi ndo nakupenda ya ukweli.
Mimi sitaki kukuongelesha, sitaki kukuongelesha, sitaki kukuongelesha
Wewe ndo unipendi.
Kwa sababu ya kutuharibu muda, kwa sababu mnashinda mkibishana hapa na pale, tulikuwa tunakulete ujionee kuwa mke wako hayo ndio mambo amekuwa akifanya, uweze kushuhudia, na at least hata kama utarudi kukaa na yeye ujue unakaa na mtu aina gani, na ujilinde na ujiepushe na mambo mengi.
mimi.
Sami kenye ningependa kuambia daktari, daktari unisaidie tu nikae na mke wangu vizuri, asikuwe anafanya hayo mambo anafanya. Nampenda tu sana, hadi tuko na mtoto mmoja na yeye, na ningetaka tu tuishi tu vizuri na yeye.
Nitawasaidia na Mungu atawatendea mema na zaidi na zaidi. Lakini pia huku unaongelesha bibi yako, juu pia chenye inasababisha pia akuwe anaweza toka nje, unamprovide na basic needs, lakini pia umpeleki out. Kuwa tu unamfanyia mambo kama hayo na utaona akikucheat tena, na Mungu atawabariki.
Lakini daktari, nasikianga a cheater is always a cheater. So kama yeye anapenda hiyo mambo ya kucheat cheat, na nimemuuliza bwanako ako sawa kwa kitanda ama nini ulikuwa umeenda kutafuta ama ni pesa tu juu.
Sasa hizi ni maneno gani tena unaanza? Si tumesema tunamaliza tuombewe. Kwani tena mtu akiombea tena tutarudi hapo?
Mimi nataka ukiombewa.
Kwa nini tena unaharibu ndoa?
Mimi napenda kusema ukweli, si tunaharibu ndoa.
Kweli gani?
Hakuna mambo naharibu ndoa. Mimi nimekuuliza swali.
Bwanako ndio ende kwa Mr. James, alikuwa sawa kwa kitanda ama hakuwa sawa kwa kitanda, ama ni pesa peke yake ulifuata? Daktari anataka kuwarudisha, kama hakuwa sawa useme hakuwa sawa, hata mwenyewe ajisikilia hapa.
Sasa tena
Si unafaa utujibu alikuwa.
Siongee tu ujibu alikuwa sawa ama hakukuwa sawa, ndiposa ndio nijue nikiwarudishia nisha pamoja nafanya kazi ya bure ama bado utatoka nje.
Yeah, because I always know a cheater is always a cheater. If I'm used in cheating, I'll still cheat and cheat and cheat.
Ndio kama wewe mwenyewe kama ulisikia kikwako hakukuwa sawa, nitaweza kuwafungua wewe uende ukatafute mwenye atakuridhisha kimaisha, na yeye atatafuta bibi yake mwenye ataweza kuvumiliana na yeye akiwa katika ile hali yenye yako. Lakini sitawarudisha kwa saa hii kama bado hutaki kuamua ama ako sawa ama alikuwa anakufanyia nini.
Sasa niko na swali daktari. Utaniombea aje mtu kama kwa mfano kama mtu hayuko vizuri kwa kitanda, uko na nguvu ipi ya kurudisha mtu kwa kitanda akuwe ako sawa? Na hiyo ni yenye mtu amezaliwa nayo.
Niko na nguvu ya kufanya kila jambo. Mungu amenipea uwezo wa kufanya hayo yote, lakini pia sifanyi ati juu unafaa kufanya, ni mpaka wewe mwenyewe kuwa umeniambia niko na hili tatizo nisaidie, si ati mimi najituma. Na ndio maana nimekwambia uweze kunielezea kama alikuwa mzuri, ndio niweze kujua jinsi nitakavyowasaidia.
Ningeomba kuombewa nirudi kwa boma yangu na watoto wangu na mtoto wangu.
Kwa hivyo ile swali umekataa kulijibu.
Ningeomba kuombewa.
Daktari, jinsi naona huyu hatahitaji msaada kwa sababu hata si kazi yake imetuleta hapa.
Nahitaji msaada juu bado kazi yake, wacha tu niachane na yeye. Siku yenye atajisikia ama anahitaji usaidizi kutoka kwangu, atakutafuta, na kisha kutafuta tutaweza kumwelekeza jinsi nitakavyomsaidia. Lakini juu unaona anaendelea na kupoteza muda wangu, nilikuwa pia nimeita yule rafiki ya bwana ya Beki na bibi yake. Nimeshafanya mambo yangu na wanakuja mahali hapa.
Lakini daktari, si ulituambia kabla yao kuna mwenye pia alikuwa alete pesa, side chick mwingine mmoja. Nakumbuka ukisema hiyo.
Pia kuna side chick mwenye alikuwa alete pesa, nilishafanya mambo yangu pia wanakuja, lakini mwenye ako karibu kufika ni huyo side chick mwenye ako na pesa, lakini pia huyo mwingine nimeshafanya mambo yangu na anaenda kukuja kwa muda usio mrefu.
What?
Ako njiani anakuja yeye na bibi yake, lakini huyo side chick ameshafika, muda tu anaenda kuingia mahali hapa ndiposa aweze kurudishia Beki pesa yake, na pia ameandamana na bwanake ndiposa waweze kujulisha bwana ya Beki kwamba aweze kujua ukweli kwamba alikuwa ameoleka na ukweli unaenda kujidhihirisha.
Daktari, na niko na swali kabla hujamaliza ama wakiwa njiani wakikuja, ningependa kuuliza swali moja kwa sababu uko na uwezo wa kuangalia. Huyu mwanamke aliye hapa kando, kwa sababu watu wengi watanijaji sana waseme Angie B huyu alikuwa anataka kusaidika lakini ukaingilia kati ukafanya ndoa isiweze kurudishwa pamoja. Huyu mwanamke kweli ameamua kurudi akae kwa ndoa yake ama hajaamua? Kwa sababu kulingana mimi ni mwanamke na mtu akiamua kufanya kitu anasemanga like hata sasa kuuliza unapenda huyu, kama unapenda mtu unapaswa kusema yes nampenda. Unataka muishi na yeye? Yes, nataka niishi na yeye. Lakini anakaa like hayuko proud ama hajafurahia na kitendo ambacho umefanya kujulisha bwana yake kuwa alikuwa ana cheat. Kwa hivyo unaona ataendelea kucheat ama bado atatulia akae kwenye ndoa yake? Ningeomba unijibie kwa niaba ya mafans kwa sababu najua wataliuliza hilo swali.
Yeah.
Nikiangalia katika kioo changu, ameaibika sana juu bwanake ameweza kujua hayo, na pia yeye mwenyewe anaogopa, anafikiria wakienda kwa nyumba kuna bwanake hatawahi muamini tena. Lakini kitu moja yenye ningependa kumfahamisha ni kwamba bwanake anampenda na ako ready kumsamehea, ni venye yeye ako na wasiwasi, na pia inafaa yeye mwenyewe akuwa amekubali kutoka kwa roho yake ndiposa niweze kuwasaidia.
What?
Sasa mpaka aweze kufunguka na aseme anataka usaidizi kutoka kwangu ndio nitaweza kumsaidia. Lakini huo uoga wenye ako nao bwanake hata hana huo uoga, ako tayari kumsamehea. Hiyo ndio naona katika kioo changu.
So daktari, unaona tufanyaje? Waende siku ambayo atakuwa tayari na atake maybe kutulia na ajitulie kwa moyo wake, ataje kukutafuta.
Nikiangalia nikiwaambia waende, nitakuwa tena nimeumiza bwanake moyo wake, juu pia anampenda na unaona tu nitakuwa nimemuumiza, na ndio nisiweze kuumiza bwanake, nitaweza kufanya mambo na nitamwombea na wataenda kuishi kwa amani. Na chenye ningependa kukuhimiza, usiwahi mkumbusha mambo yaliyopita, wacha yasahaulike, juu ukimkumbusha atakuwa anaibika. Na ndio kama unataka tu familia yako isonge mbele, usiwahi mkumbusha mambo kama hayo, na utazingatia kama mahali unaona kuna upungufu, unazidi kutia bidii, ndiposa mkaweze kuishi kwa amani na Mungu atawasaidia. Chenye ningeomba tu mpige magoti, ndiposa niweze kuwaombea. Mnaweza shikana mkono. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakabidhi hii familia mikononi mwako. Naibarikisha katika jina la Yesu. Nenda ukawanenee, nenda ukawaongoze baba yangu. Nenda ukawape roho ya kusameheana, ndiposa wakaweze kusonga kimaisha. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Mnaweza salimiana.
How I wish I had a husband like you.
Mungu awasaidie na waongezee nguvu, na usirudie kosa kama hilo, juu bwanako ako tu mzuri.
Nampenda sana huyu. Nampenda tu sana.
Nikiangalia katika kioo yangu hakuna mahali penye alishaianya ama kufanya mambo yenye haikufurahishi.
Kama uko na, unaona kama uko na bwana mwenye hajafanya mambo kama hayo, maintain. Huku nje si kuzuri.
Ai, ai.
Bado unaweza pata eish, eish, mapenzi. Mapenzi locators. Mapenzi, unaona vile una smile sasa mkiwa kwa nyumba nenda msmile hivyo, waje kwa nyanya utulize hiyo kitu wako mahali pamoja. Sawa Terry?
Sawa.
Umesikia?
Kukosa pesa isikufanye uache bwanako. Kukosa kazi isikufanye uache bwanako. Omba Mungu akufungulie njia, ndiposa mtaweza kujua jinsi mtaishi. Lakini kuwanyanya si solution, inaweza waletea magonjwa na vitu nyingine zenye zinapatikana after kufanya hayo mambo. So love your husband, akuwe na pesa, akuwe hana. Kumbuka kwamba Mungu hawezi waachilia ati mkae bila, atafanya njia zake na mtapata.
Hai.
Haya, mfike salama na mapenzi yaendelee kuwa tight kama kifuniko ya gas.
How I wish ningekuwa na bwana kama huyu mwenye anapenda. Mimi Mungu alinibariki na nini?
Kazi yangu naendelea na kuifanya hivyo kwa huo utaratibu, na juu nataka tuende step by step. Ndio sasa ningependa kuleta yule demu mwingine wa bwana ya Becky, na ako karibu kufika mahali hapa, na anakuja na bwanake. Anakuja na bwanake na anakuja pia amebeba pesa nyingine yenye ni ya Becky aweze kumrudishia. Kwa hivyo Becky usilie, pia pesa yako nyingine iko njiani inakuja, na si ati iko njiani, imeshafika.
Usilie Beki.
Ni kukuja anakuja.